E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Tuko hapa na Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram. Paula ameweza kuposti hii video. Ni video ambayo Paula bwana alikuwa anazungumzia hapa kuhusiana na mambo ya Sabasaba, lakini pia kuhusiana na biashara yake ya Skin Lux by Paula. Unaona bwana, tunafahamu anauza vipodozi na nini. So hapa alikuwa akizungumzia kuhusiana na hayo mambo ya Sabasaba, lakini pia alikuwa anazungumza kwamba alikuwa anazungumza of course ni mambo tu ya Sabasaba na kuuza bidhaa zake, vipodozi na vitu kama hivyo. Sasa watu hawajazungumzia swala zima la Paula na biashara yake, ila watu wanazungumzia jinsi ambavyo Paula kabarikiwa, Paula alivyo mrembo mzuri makini. Ni kama tu ambavyo inakuaga kwa Hamisa. Hamisa pia naye ana posti tu labda biashara zake na nini, matangazo labda ya makampuni ambayo anafanya nao kazi, lakini watu hawazungumzii hicho ambacho Hamisa anakuwa anakifanya, bali wanazungumzia kuhusiana na muonekano au kitu alichokivaa. Unaona bwana, ndo naona hata pia kwa Paula sasa hivi kinafanyika hicho hicho. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuwa Paula huenda kwa baadaye akawa ni Hamisa wa baadaye. Paula akawa ni Hamisa wa baadaye. Unamuona huko? Hebu niambie hapo kwenye comment section. Mario yeye anamuona Paula ni Wema Sepetu wa baadaye. Ndio maana Mario alimuita Paula ni Tanzania ni sweetheart, kwamba ni Wema Sepetu wa baadaye. Lakini watu wakasema Paula hana hizo sifa. Je, kwa Hamisa Mobetto unamuona Paula? Hapa huyu anasema mimi nakupenda sana Paula, wewe ni mzuri sana, alafu mpole sana na hupendi fujo. Huyu anasema umeona eh? Huyu anasema mrembo Paula. Huyu anasema Dar es Salaam kuna watu aisee. Huyu anasema Paula tunahitaji vlog. Huyu dada bwana ni mzuri na kigauni chake kizuri kweli kweli. Huyu anasema sisi tutakuwepo siku ya Sabasaba. Huyu anasema mbona umechelewa kusema? Huyu anasema pole kwa hiko kifua Paula. Pole kwa hiko kifua Paula. Huyu anasema Paula vlog Paula tuwekee, tumesubiri sana. Huyu anasema wapi? Na sasa kwamba Paula, naomba niwe na kufanyia matangazo ya biashara yako, nina uzoefu na kamera, sitokuangusha. Huyu anasema ukitaka kuonekana wa tofauti anza na unachovaa. Anza na unachovaa. Anasema karibu tukuhudumie, upate confidence kama alionayo Paula. Huyu anasema kuwa nasemaje huyo? Anasema wewe Paula hujasikia tarehe 7 ndani kuanzia saa 12 hadi saa 12 jioni. Huyu akaja akasema Paula wewe ni msaliti, tekno yako ya content iko wapi? Huyu anasema vlog jamani, natamani kupini comment ili Paula uione, tunahitaji vlog. Huyu anasema kwamba naomba zawadi da Paula, uso wangu umeharibika sana. Huyu anasema nakuja kukupiga picha hapo Sabasaba. Huyu anasema kwamba Paula umependeza sana. Huyu anasema bora kesho nije zangu, nilikumisi sana kukuona. Huyu anasema vlog jamani, we really miss you so much. Huyu anasema kwamba birthday girl. Huyu anasema tarehe 7 sitotoka nje, utanisamee Paula. Huyu anasema kwamba mimi nakupenda sana Paula, usikae peke yako wakati someti wako anaweza kuwa hapa. Du, anajiita Dr. Mahusiano. Haya. Paula dada, mimi ndo yule dada niliyekuombaga msaada wa nguo za watoto na lishe. Naomba Jumamosi nije Sabasaba kwa ajili yako da Paula, unisaidie. Paula, naomba nijibu dada yangu, kesho nije dada yangu. Huyu anasema kuwa Paula vlog iliendaje? Huyu anasema kwamba nikajua utakuwepo kwenye paredi ya Yanga Bingwa. Huyu anasema kwamba tunakosaje jamani, tunaomba mtuwakilishe vizuri kabisa. Baby anasema mimi ninakuelewa hicho, nimekielewa hicho kigauni.
Huyu anasema kwamba sasa Tecno ndo ina rekodi jamani watesi. Huyu anasema kwamba okay, we love you so much. Huyu anasema mama Mara, mrembo sana wewe, we love you so much. Jamani Paula, jamani mimi napaka skin Lux, nipo Dodoma, nimeglow la. Asante mama Mara. Lakini one thing nataka vlogi. Anasema mashabiki zako tutaandamana hadi hapo kwako. Huyu anasema beautiful and classic, na kukubali sana dadangu kipenzi. Huyu anasema kenyewe kazuri hakachuji, kama mama yake tu. Marioo kapata mke hana mambo mengi aisee, tulia mwaya. Huyu anasema asa we si utakuwa unachagua wa kupiga naye story mwisho wa siku na kuja na kuongelesha unanijibu vibaya, nitakuona nitaku, nitaone, ni, anasema nitaonekana kituko. Huyu anasema kwamba kuja kunichukua Kongo, Kinshasa nimpe nampa. Ana maana gani? Huyu anasema kwamba I really wanted to try one of your products. Huyu anasema kwamba leo hii mtoto unamfundisha wazee kwamba leo hii mtoto anatufundisha wazee kutunza ngozi. Huyu anasema kuwa we dada ni mrembo sana, nakupenda sana Paula. Huyu anasema kwamba perfect girl, well said my baby girl. Anasema mimi nimeanza kuzirudia vlog. Huyu anasema kwamba hatuji. Huyu anasema mbona amfanani na hiyo ofa. Huyu akaja akasema kwamba vlog mama Mara, tunahitaji vlog. Watu bwana wana akaunti yake ya YouTube Paula alisema imepata shida, imepata matatizo, kwa hivyo wako wanaishughulikia, kisha kuwa sawa ataendelea pale alipokomea. Lakini mashabiki si unajua tena, wakiamua kutaka kitu wanakitaka kwa udi na uvumba. Sasa tunataka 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 tunataka. Haya ndio hivyo, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tupita nazo daily.